Tuhuma za rushwa zaivuruga Chadema.
Ah, niliona jana waraka wao mrefu, lakini nikawa najaribu kuusoma nikawa naona sipati chochote.
Acha kabisa.
Ndio.
Wakati uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha ukigubikwa na vurugu, uongozi wa juu wa chama hicho umejibu tuhuma zilizoibuliwa na baadhi ya viongozi kuhusu kuwepo kwa rushwa na fedha chafu kwenye chaguzi zake.
Yes. Ndio.
Habari ipo ukurasa wake wa pili.
Yeah.
Nana umegusia juu ya waraka ambao jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameutoa ule waraka ukiwa umesainiwa na John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kabisa. Yes.
Waraka ule umeainisha mambo 12.
Kabisa kabisa.
Ni mengi sana.
Yeah.
Ndio.
Katika hayo mambo 12, moja ya jambo ambalo nililing'amua haraka sana ni naweza nikasema tuhuma zilizokuwa zikienda mbele ya chama kwamba chama hichi kimejadiliana na moja kati ya chama kinachopatikana nchini Tanzania kwamba waende kwenye mfumo wa madaraka ya mkate. Yaani madaraka ya mkate ni kugawana, kwamba sasa nyinyi, sisi tutachukua hivi na nyinyi mtachukua hivi
Ndio.
Ah, okay.
katika kuongoza nchi hii. Wamekanusha, sio kweli.
Kwamba sio kweli.
Mm.
Na wamesema tuhuma za kuwapo fedha chafu ndani ya chama kwenye chaguzi zake.
Ndio.
Ah, ametoa maelezo.
Wametoa maelezo, wanasema pia si kweli.
Ah, okay.
Wamekanusha.
Mambo yapo 12, mambo ni mengi sana.
Ndio.
Cha kustaajabisha na cha ajabu, jana tulizungumza hapa, tulisema hivi, kwani Chadema ya Tundu Lissu ni ipi?
Mm.
Na Chadema hii wanayoizungumza akina John Mrema na wengine ni ipi?
Ni ipi?
Ah, kwa nini ni tofauti?
Naona kama ni tofauti, kwa sababu ukiangalia ajenda 12 walizoainisha ambazo ni taarifa kwa umma kwenye waraka wao, kuna baadhi ya mambo wanamjibu Tundu Lissu, likiwemo jambo la fedha chafu kuwapo kwenye uchaguzi.
Na ndo maana jana kwenye picha nyingi ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni huko
Ndio.
Yeah.
kuhusiana na hii taarifa, ilikuwa ni picha ya Mrema, John pamoja na Tundu Lissu.
Ndio. Ndio kabisa.
Ah.
Kumbe inaonekana sasa kuna mambo wameshindwa kuelewana,
Ndio.
Ndani.
kujibizana ndani. Sasa wameamua wajibizane kupitia waraka, kupitia taarifa kwa umma, kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mitandao na vitu kama hivyo.
Yes.
Hawa hawana utaratibu wa kukaa ndani wa kueleweshana jambo.
Labda Mrema alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi kwa Watanzania juu ya yale ambayo amekuwa akizungumzwa pengine dhidi yao.
Okay? Okay.
Unajua jambo likizungumzwa na lisipotolewa maelezo lijitosheleza linaweza kuwa ukweli. Watu wakaondoka na pointi hiyo kwamba ni kweli labda kuna mambo hayo ya pesa chafu na vitu vingine vya namna hiyo.
Namna hivyo.
Kwa hiyo wakaamua sasa kutoka hadharani kutoa ufafanuzi, bana, hili liko hivi, hili liko hivi na hili liko hivi, ili watu wasiwe na mkanganyiko.
Sasa huo ufafanuzi ili watu wasio na mkanganyiko, wangeanza kwanza kumpa Tundu Lissu ufafanuzi.
Aelewe kwanza Tundu Lissu.
Akielewa Tundu Lissu itakuwa rahisi.
Labda walimpa, labda kabla taarifa hiyo haijatoka hadharani, labda.
Walisha unajaribu kutengeneza labda fulani hivi ambazo kidogo zinaweza zikawa zina mantiki.
Nadhani, yani nafikiria kwamba
Mambo ya kufikiria na kudhani yanaendelea hapa ndani jamani. Twende Jongo.
yani kwa maana ya Tundu Lissu anachokizungumza, lakini pia anachokijibu Mrema ni jambo ambalo kama Chadema lazima wakae chini walitafakari, walifikirie kwa umakini mara moja zaidi ya mara mbili, kuona kile kinachozungumzwa na kati ya viongozi kati yao ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu fununu nazo ni taarifa. Kuna mtu anaweza kawa anatoa taarifa hizi, kuna mtu mwingine anaweza kawa ameshindwa kuzijibu akiwa ndani ya kikao.
Kabisa kabisa. Mwananchi Tanzania.